Leo mmepata nafasi kubwa sana katika maisha yenu ya uongozi katika masoko yetu. Sio kila sehemu fursa hii inapatikana. Sisi utaratibu wetu ni tofauti. Nimezipitia zile topics ambazo mtakwenda kujifunza, ziko tano. Zote zina malengo makubwa ya kuwajengea uwezo na ufahamu mkubwa katika uendeshaji na usimamizi wa masoko. Tunatamani kuona masoko yetu ya Dodoma yanakuwa tofauti na masoko mengine yote Tanzania. Baada ya semina hii, naamini ninyi wenyewe mtakuwa watu wa kwanza kutatua migogoro katika maeneo yenu. Ninyi wenyewe mtakuwa watu wa kwanza kuonyesha usimamizi bora na imara, lakini ninyi pia mtakuwa watu wa kwanza kuonyesha wenzenu njia sahihi. Kiongozi mzuri ni yule anayewasha tochi gizani ili kutoa nafasi kwa wenzake kupita katika njia sahihi, kwa maana yeye kuongoza njia sahihi. Ninyi leo mtapata mafunzo haya, mtakwenda kuongoza wenzenu kwa usahihi mkubwa. Sina mashaka na wenzetu wa Hombolo. Dr. Mashala yuko hapa, ndo kazi yake hii. Atawapigeni msasa hapa, mtatoka na uelewa tofauti mkiondoka hapa. Natamani masoko yetu yawe na uwezo wa kujiendesha kitaalamu zaidi. Dodoma jiji ni makao makuu ya nchi. Hatuwezi kufanana na maeneo mengine. Sisi lazima utaratibu wetu uwe tofauti. Kwa hiyo ni lazima tuwe tuna kitu cha ziada, na ndicho hicho ambacho tunakianza siku ya leo. Mtakwenda kujifunza kuhusu usimamizi na uendeshaji wa masoko. Hili ni jambo muhimu sana, kwamba ukiwa kiongozi wa soko kazi yako ni nini? Ni kuchochea migogoro au kuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto za watu ambao wamekupa dhamana kuwaongoza. Leo mtakwenda kujifunza hapa, watakwambieni. Lakini mtakwenda kujifunza juu ya vikao na mikutano kwenye zile kamati zenu za kwenye masoko. Pia mtakwenda kufundishwa juu ya uendeshaji na usimamizi wa biashara. Kazi ya viongozi sio tu kuwasimamia katika matatizo yenu, kwa maana ya kulinda haki zenu, sio kazi yao tu hiyo moja, lakini pia lazima wawe wanauelewa na upeo mkubwa wa kusaidia pia upatikanaji wa fursa mbalimbali ili kuboresha biashara zenu. Tusijifungie katika box kwamba mimi kazi yangu kiongozi tu hapa ni mgambo, akija niwe mstari wa mbele kutetea wananchi wangu basi. Lakini tu tuna uongozi unaotoka nje ya box. Ziko fursa zinapatikana. Mmeona makampuni yanatangaza mikopo, unasema na mimi kwangu natamani watu wangu wanufaike. Unawatafuta mwenyewe, unakwenda ofisini, unakaa nao, unaambia njooni na Machinga Complex, njooni na Kisasa, njooni na Bonanza. Huo ndio unakuwa uongozi kutoka nje ya box. Mtakwenda kufundishwa hapa siku ya leo. Pia somo la mwisho leo mtafundishwa kuhusu ukusanyaji na usimamizi wa mapato, jambo muhimu sana. Na kama mnavyofahamu, jumuiya zetu nyingi zinakufa kwa sababu ya kushindwa kuelewana katika maeneo haya. Ukiwa kiongozi ni jalala. Kuna wakati mapato ni ya halmashauri, lakini mtu anafikiri ni ya mzee Rugazama. Watu wanashindwa kutofautisha, Watu wanashindwa kutofautisha. Kwa hiyo mtajifunza na mtapata nafasi ya kwenda kuelimisha wenzenu vizuri. Naamini siku tatu hizi hamtatoka bure.